Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hapa tupo kwa fundi, ni karibu sana na maeneo ya SING'ISI ambapo tuko Team Media kuhakikisha kwamba tunasambaza habari njema na kubwa kuliko ni kuelekea katika ibada, kuelekea katika kongamano kubwa kabisa litakalofanyika hapa hapa SING'ISI katika uwanja wa chama cha kahawa iliyoko hapa hapa ni SING'ISI. Mtazamaji, tuko na watu wa Mungu ambao ni wakazi wa hapa hapa SING'ISI ambapo wanatarajia kuwepo katika kongamano kubwa kabisa litakayokuwepo pale katika uwanja wa chama cha kahawa chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Elekeo. Ni habari njema kwa watu wa SING'ISI na tunazungumza nao watuambie, je, wanapokea vipi habari hizi kuelekea Jumatano hii hadi Ijumaa kutoka hapa hapa SING'ISI katika uwanja wa chama cha kahawa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa majina wanaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lydia Aaron Nkini. Ndiyo.
Ni mkazi bila shaka wa hapa hapa SING'ISI.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Elekeo anakuja kwa kishindo kikubwa sana hapa katika uwanja wa chama cha kahawa. Mmejiandaje kuelekea kongamano kubwa la ukombozi wa familia?
Bwana Yesu tunamsubiri kwa hamu kubwa sana, kwa maana tunajua tunakuja kupata uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu na uponyaji kwa kila atakayekuwa na madhaifu katika mwili wake.
Huu ni upendeleo mkubwa sana kwa sababu pia tumeshuhudia makongamano mengi yakifanyika pale katika uwanja wa chama cha kahawa, lakini sasa hii ni kubwa kuliko. Pengine binafsi matarajio yako hasa ni yapi tofauti na kongamano zilizopita, kwamba baada ya hii unatarajia nini katika ukombozi wa familia?
Natarajia ukombozi wa familia kwa tofauti kubwa sana, kwa sababu tayari tumeshapokea mengine na haya tunaendelea kuyapokea. Kwa hiyo tunategemea kabisa miujiza mikubwa katika miji yetu, katika familia zetu, kwa watoto wetu. Tunategemea mabadiliko kwa kupitia hili kongamano.
Mmefurahi lakini?
Tumefurahi sana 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 na tunamsubiri kwa hamu mno. Hiyo Jumatano tunaisubiri kwa hamu. Ndio.
Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu ambao unatamani pengine na wao siku tatu hizo za moto za ukombozi wa familia na waweze kuhudhuria katika kongamano hilo.
Napenda kumwalika majirani zangu, napenda kumwalika hata mume wangu, napenda kuwaalika hata ndugu zangu ambao wako Boma Ng'ombe. Ndio.
Asante sana mama, barikiwe. Mtazamaji, ndivyo ambavyo tunaendelea kuzungumza na watu wa Mungu, na ukweli ni kwamba wanaonesha nyuso za furaha, kwani hii ni habari njema kwa upande wao, na hakika Mungu atakwenda kufanya katika siku hizi tatu za moto za ukombozi wa familia. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Julius.
Elizabeth, mtumishi wa Mungu anakuja SING'ISI, pengine wewe umejiandaje kuelekea kongamano hili kubwa la ukombozi wa familia?
Mimi nimejiandaa kabisa kwenye kongamano la ukombozi wa familia. Naamini kwamba na mimi familia yangu itafunguliwa na uzao wangu. Na pia nategemea hata na ndugu zangu nao kufunguliwa uzao wao na ndoa zao. Ndio.
Habari hizi zimewabariki?
Kabisa. Yaani namshukuru Mungu, tunaiombea sana hiyo siku ya Jumatano ifike. Ndio.
Asante. Pata nafasi ya kualika watu watatu ambao pengine unatamani nao wahudhurie kongamano hili la siku tatu hapa hapa katika uwanja wa chama cha kahawa, nao waweze kufunguliwa katika sekta ya familia yao.
Kwanza kabisa napenda kuwakaribisha wakazi wa kijiji cha SING'ISI, na pia napenda kuwakaribisha ndugu zangu na marafiki zangu popote wanaponiona.
Ya tarehe 26
Ndio.
Asante sana, ubarikiwe mama.
katika uwanja wa chama cha Kawa.
Asante sana. Tunaendelea mtazamaji, na tuko hapa pia na watu wa Mungu, hakika wanabarikiwa sana.
Muda ni kuanzia saa 7 mchana na kuendelea.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wagonjwa wenye shida mbalimbali
Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Elizabeth Gaspar Matei.
Elizabeth, habari ndo hizi kama mnavyo wanaendelea kupita kutangaza. Jiandaje kuelekea pale katika uwanja wa chama cha kahawa SING'ISI?
Tunajiandaa vizuri na watoto wangu.
Ndio.
Tunashukuru Mungu, tunamkaribisha mtumishi wetu aweze kutufungua.
Hakika unaonekana una furaha sana baada ya kusikia taarifa hizi. Hebu tuambie umejiandaaje kuelekea siku hizi tatu za moto za ukombozi wa familia?
Najiandaa vizuri kabisa, vema. Ndio.
Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu ambao pengine unatamani nao wahudhurie katika ukombozi wa familia nao wakakombolewe familia zao.
Salamu ya kwanza namsalimia dada yangu akiwa Kisongo, namkaribisha kwenye kongamano.
Ndio.
Salamu ya pili namsalimia mume wangu akiwa Dodoma, afike mapema aende kwenye kongamano.
Pengine wewe ni mhudhuriaji mzuri sana wa huduma ya ukombozi.
Ndio.
Hebu tuambie ni jambo gani ambalo pengine ulishawahi kushuhudia ama jambo gani ambalo kwako au shuhuda gani ambao unao kuhudhuria katika ukumbi wa huduma ya ukombozi? Lipi kubwa kuliko?
Nashukuru Janga kubwa wa kiume ambaye kesho kutwa anaenda chuo, Mungu amemsaidia.